Nimeambiwa wewe ni mganga professional na ushukuru kutembelewa na msomi.
Haya, nashukuru Mungu na nyie wasomi ndio nilikuwa nawataka. Ehe, nikusaidie nini Mr. Professional?
Kwanza nataka miradi yangu iende sawa. Cha pili nataka mke wangu arudi nyumbani, yani anione kama dhahabu.
Utajuta kunijua. Sasa kwa kuwa uko hapa, kila kitu kitaenda sawa. Nitaita mizimu, utaongea nayo na ikitoka utaniambia imesema nini, sawa?
Sawa, no problem.
Ah, usiniletee ustar. Marehemu babu yangu mwenyewe ni star. Yao yao, unapunguza utamu. Karibu msomi.
Asante, nitumie lugha gani? English au Kiswahili?
Hata ukiamua tumia Kihindi, muhimu uzulumiwe tu. Yaani maana yangu namaanisha kwamba mizimu ifuatilie mambo yako kwa makini kabisa, sawa?
Basi sawa, mimi nitatumia broken. Mimi ni farmer, nina mashamba, na miradi ya juisi. Na pia nataka umvute mke wangu, yani miradi yangu haiendi na mke wangu aje. Hizo result.
Ina maana hela kwako sio tatizo. Leo utapigwa pigo la Bolo Yang na Van Damme hutokaa uamini. Sasa yani na maana yangu ya kwamba kijijini kwenu watakuwa wanakujua sana, sawa?
Nitafurahi sana mizimu.
Sasa kabla ya yote, mizimu ina swali kwako. Waga unajuana na mapolisi ya watu wakubwa wakubwa wa serikalini hivi, watumishi watumishi. Hebu nijibu kwanza.
Mimi msomi nani anitapeli mimi msomi wewe?
Haya, tutaona sasa kama uzulumiwi. Sasa hii nyimbo tunaimba kwa ajili ya kusifia mizimu, utafata nitakavyosema, sawa?
No problem, let's start.
Haya, twende. Dunia haina huruma eh, twende.
Dunia haina huruma.
Haya, twende. Siku ya leo sitaisahau,
Siku ya leo kwa kweli sitaisahau,
maana nimelala yo.
Kwa maana nimelala yo.
Haya, tunakutakia machozi mema, si tunaondoka. Kiti atafanya kila kitu kwa ajili yako, sawa?
Ni sawa, safari njema.
He jamani, yani wakiondoka mwili umechoka, unauma kweli. Ehe, wamesemaje?
Wamesema you will do everything and I'm waiting.
Aha, sasa bila kupoteza muda, kazi yako ni kubwa sana. Inahitajika kafara ya kifaru kiziwi, naye anapatikana kwa shilingi 800,000. Sasa hapo inabidi tupange tunamfanyaje sasa.
Isho, mimi nikajua milioni 30, kumbe 800,000.
Aha, kumbe na kiburi. Sharti la pili nitajika jicho la Zinjanthropus, nayo linapatikana kwa shilingi 600,000 pamoja na mwanya wa mbu, nywele za kiroboto na meno ya nzi. Sawa?
No problem, naomba kazi ifanyie kama ilivyo ada. Hapo ni milioni ngapi kwa haraka haraka? Ni saba eti?
We toa hela bana, nenda baada ya siku 3 urudi hapo, utakuta kifaru ishanunuliwa, nywele za kiroboto tena nitaongeza, nitamleta chui aliye na mabaka ya njano. Sawa?
Basi mi nitarudi kesho kutwa na nitarudi mapema sana, sintaukuta.
Utanikuta tu Mungu akipenda, usijali msomi, sawa? Hii hela sina ama kabisa mkoa. Utamkuta nani mbuzi wewe? Nenda huko katulandelande na dunia.